Cheka. Leo napita.
Umewacheka sawa.
Leo hata goli moja
Basi nyamaza.
Leo
Mimi ndio maana nikwambia tupiteni kule. Huku waandishi wa habari kibao mmenyewe wabishi.
Maboko, Maboko, twende, twende Maboko, nyanyuka twende.
Mama nyanyuka bana.
Njia hii. Nyanyuka twende.
Kunywa maji tuondoke. Kunywa maji.
Kunywa maji, Tutashinda kwao.
Kunywa maji kidogo.
Kunywa maji.
Kunywa maji.
Tutashinda kwao.
Kunywa maji aingie. Kunywa maji. Kunywa maji. Tupo naye. Mustafa, mshike huko tu.
Maboko twende.
Watakuhoji nje. Unalala hapa sasa. Sawa wewe itakuma atakuhoji utalala hapa.
Una moyo mwenyewe au?
Utalala hapa.
Jana nimecheka.
Ndio umecheka.
Mimi naogopa kufika nyumbani.
Unaogopa kufika nyumbani?
Naogopa kufika nyumbani.
Sasa hapa waandishi wa habari.
Mimi jana nimecheka.
Ndio umecheka sawa.
Leo mimi afadhali ningetoka na goli moja. Leo ni aibu.
Maboko. Mnyanyue Mustafa. Mnyanyue. Twende nje. Twende nje. Mnyanyue. Mnyanyue.
Kina madamu waone kule.
Inajibiwa hapo kule. Ah, Maboko bwana wewe.
Unatutia aibu Maboko na wewe.
Twende nje.
Aibu na wewe.
Sasa utahojiwa nini hapo Maboko bwana?
Sasa unang'ang'ana nini? Bora utakula humo au?
Sasa utalaumu
Unatudhalilisha bwana.
Hapo hapo. Kocha anaanza na kikosi, washambuliaji wote anawaacha nje. Amezingua sana, yani tumeumia sana. Si wengine tunaenda Chalinze sasa hivi. Magari yenyewe ya shida Chalinze. Magari yenyewe ya shida, alafu nakuja hapa kocha anaacha wachezaji nje.
Vitu vitatu ambavyo vimepelekea kupoteza mchezo wa leo kwa namna ambavyo umetazama.
Cha kwanza, huwezi kuanza na washambuliaji wote ukawaacha nje. Yaani unaingia na viungo wote. Pili, unakuja kuanza kufanya sabu, viungo wote unawatoa nje. Unabaki timu iko wazi, washambuliaji wanakuwa na morali. Unaingiza washambuliaji, mchezaji wa kuwapigia pasi Morris umeshamtoa. Tunacheza nini shehe? Kwanza huyu hapa Swiss wametutangazia kwamba ni nani? Ni meneja, watuletee kocha. Meneja afanye kazi yake au meneja si watuletee kocha bana. Chalinze mbali shehe.
Kwa hiyo mnataka kocha mpya.
Kocha tena mapema wawai. Yaani hata asubuhi watuletee kocha bana.
Lakini Petro hii ni timu kubwa, ni timu ngumu.
Sawa, au Petro sio wazuri shehe. Yaani ni wazuri lakini sio kwa kiwango kile walichocheza. Simba ingekuwa inagusa kabisa ile. Na Mpanzu kama wanavyosema, Mpanzu mwenyewe miausho sana sasa hivi. Mpanzu anacheza nini? Mpanzu anafika yeye na
Umetoka Ruangwa kwa Majaliwa, unakwenda mpira rafiki yangu, mpira ndio kwa hivi rafiki yangu.
Ukala na koti la suti mapema kutoka Ruangwa mpaka hapa.
Mapema kutoka michengo kwa nimekuja hapa kutoka mpira kocha anazingua. Kocha tumtaki, tunataka kocha wa maana. Kama meneja
Sio mechi ya kwanza.
So hiyo sio kocha. Atutaki kocha anatakiwa.
Kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala. Unamzungumziaje?
Yule hamna kitu. Tu tufikirie kabisa.
Hamna kitu yule, simlimshinanisha mpaka na wakina Pacome hizo anakuja.
Yaani Mpanzu kiufupi sasa hivi hamna kitu kwa sababu Mpanzu baada ya kusikia anataka atakuwa na Yanga, sasa hivi kiwango chake fanyaje kimeshuka.
Sababu ya kukataa haya mambo. Huu ni mpira tu, imetokea bahati mbaya, mbinu za kocha. Tuliambiwa kocha akifungua mkono tatu zile mbinu anazo nyingi. Kwa hiyo imetokea akafungwa, basi amefungwa kama timu zingine zilizofungwa. Msilaumiane sana. Waifu, msilaumiane sana.
Hakuna timu yoyote inayoanza mpira bila kuwa na striker. Hakuna mpira wote unaoanza kuwa na striker. Lazima sisi tungeanza na striker pale mbele. Tungemweka hata Soa, tungeshindwa kumweka Soa, tungemweka hata Mwalimu.
Lakini katika mfumo ambao ameanza mwalimu ametengeneza nafasi nyingi tofauti alivyoingia striker.
Striker ni striker tu, huwezi kumlinganisha na mtu wowote. Yaani striker anaogopwa sana kwenye boksi kuliko mtu wowote. Mimi nakwambia. Wewe ulikuwa unamuona kabisa Mpanzu leo alivyokuwa anacheza. Mpanzu alikuwa kwenye nafasi yake sio ambayo anachezaga kila siku. Kibu hatujajua kinachoendelea Kibu mpaka leo. Kibu hatujamuona hata kwenye sababu hatujamuona.
Kafiwa na baba yake.
Sawa, kufiwa. Nyinyi mlikuwaga na mchezaji wenu alifua na baba yake na akacheza mechi na wakashinda.
Sisi si kitu kingine. Usilinganishe malaika na shetani. Yanga ni kama malaika. Yanga ni gari kubwa.
Hapa kimataifa afu Simba akakosa kupata matokeo. Yaani kuna vitu vinavyofanyika Simba ashindwe kukosa matokeo.
Vitu gani?
Vitu kama vipi madam?
Vitu gani?
Wewe unavijua. Ukiumwa sana lazima uende kwa mtaalamu. Sasa nawaambiaje? Hao sio wamehama huu uwanja, wamekimbilia anza huko wapi Zanzibar. Watu waachie Benjamin Mkapa, kwa Mkapa atoki mtu. Wasitufanyie hujuma sisi za kutufanyia ujinga ujinga ili sisi tusipate matokeo hapa. Maema ni mchezaji mzuri katoka Mamelodi.
Ukimwangalia Soa ni mchezaji mzuri au anaongoza katika mchezaji bora. Umeona? Huwezi kuwalinganisha wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo mke mnahujumiwa, mnahujumiwa.
Sisi tunahujumiwa na mababu wanakuja hapa wanakaa katika magoli yetu wanakalia kalia vitu visivyoeleweka.
Mababu kutoka wapi?
Naambiaje? Si kutoka Zanzibar, si kutoka Bagamoyo, si kutoka Tanga.
Sio kiwango cha wachezaji wenu.
We Mavala nakuheshimu. We Mavala nakuheshimu. Wewe huwezi kuwalinganisha wachezaji wa Simba eti uende ukawalinganishe na wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Simba ni wana quality. Sema tu haya matokeo yametokea kutokana na sisi tunahujumiwa na vitu vya nje. Huwezi kusema kwamba eti sisi tunahujumiwa. Kocha na mchezaji wowote wa Simba aliyosajiliwa Simba lazima acheze. Huwezi kusema eti huwezi kumlaumu mtu eti Chasambi kaanza. Chasambi mbona anachezaga goli zuri tu na anashinda?
Kwa ile alivyoanzisha viungo wengi kutoanza na namba 9 ilikuwa ni sawa kabisa.
Hilo hapo ndio watu wengi sana wanaongea. Watu wengi ndio wanaongea. Sikia nikwambie.
Ndio bwana, mnawahujumu sana kwa nini?
Sisi hatuwezi kuwahujumu Simba, ndio maana sisi tumehama.
Mnawaingilia mechi zao.
Amna, of course mechi ni ngumu. Simba wamekutana na mpinzani mgumu by the way. Watu wasichukulie poa. Petro de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo zinajulikana kwa kuperform vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Ndio.
Imeshawahi kumfunga Mamelodi Sundowns na sio kumfunga na kumuondosha kwenye michuano. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwa sababu mimi na base timu zote mbili, Petro de Luanda pamoja na Simba, naamini Simba wamekutana na testi ambayo itawafanya kuweza kuimprove. Na kuna of course watu wasiichukulie negative sana. Kunakuwa kuna faida mara nyingi unapopoteza mechi yako ya kwanza. Nafikiri mnaelewa hata Argentina kipindi wanashinda World Cup walipoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo unapopoteza
Lakini tofauti ya Argentina na Simba, Simba imepoteza nyumbani ambapo kimahesabu mara nyingi pointi nyingi wanachukulia wakiwa nyumbani. Huoni hiyo kama inakuwa ni shida?
Swali zuri, lakini nitakuelekeza kitu kimoja. Petro leo walicheza kiugenini zaidi. Walikuwa wanazuia na takriban wachezaji watano. Simba kocha sijaelewa kwa nini alianza na viungo wengi, wakati Simba viungo wao ukijaribu kumwangalia Morris Abraham sio mfungaji mzuri. Takwimu zake zinaonekana hata katika ligi alizotoka hajawahi kuzidi goli 5. Hivyo hivyo kwa Neo Maema, msimu wake ambao amewahi kufunga goli nyingi zaidi Mamelodi ni goli 5. Ukija kwa huyu Joshua Mutale, msimu wake ambao amewahi kufunga magoli mengi zaidi ni goli 8. Ni Mpanzu peke yake ambaye pia naye kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo automatically Simba walikuwa wanacheza na zaidi ya wachezaji watano ambao hawafungi, hawana uwezo mzuri wa kuconvert nafasi. Kwa hiyo ndio maana ikawa inatokea nafasi wanashindwa kutumia. Kwa hiyo ni alert nzuri, lakini nikawa nimemuelewa kipindi cha pili kwa sababu alimuintroduce Jonathan Sowah, amemuintroduce Jean Charles Ahoua, lakini timu haikutengeneza nafasi ukikompea na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo napata picha kwamba kumbe alireview vizuri kile ambacho alikuwa anaenda kukiimplement, lakini hakijamlipa. Lakini narudia tena, kufungwa mechi ya kwanza ni dalili nzuri katika kurekebisha makosa yako ya kwenda kuya sort katika mechi zinazofuatia, kwa sababu si ndio ushaangusha pointi 3 za kwanza. Na wasijilaumu sana kwa sababu Petro unaweza ukaenda kuwafunga kwao, kwa sababu Simba mpaka wanafika hatua hii hawajashinda mechi hata moja ya nyumbani, lakini wana game plan nzuri ya kuweza kwenda kushinda away, kwa sababu hawato huko Petro de Luanda away hawezi kuzuia na wachezaji watano, hawezi kupanga viungo wengi kama hivi kukaba sana. Wataenda kudisplay soka la kuachia nafasi, ambako kuna wachezaji wa Simba wenye uwezo wa kutumia nafasi ambazo zitaachiwa na Petro de Luanda katika game ya away. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba sio muda wa kutafuta mchawi nani, kwa sababu ni game ya kwanza, lakini tu ni kwamba naweza nikasema ni mpinzani ambaye ni mgumu. Muda mwingine mashabiki wana expect kitu kikubwa kutoka kwa mpinzani mgumu. Sasa huyu ni mpinzani mgumu, watu wasimuandare, wasimuone kama ni mpinzani lele mama, unaweza ukajipigia tu kama vile unacheza na labda timu kama Dodoma Jiji au JKT. Hii ni timu strong. Petro de Luanda ni timu strong jamani, sio timu ndogo.
Simba wamekosa clear chance nyingi sana. Tuzungumzie kiwango cha baadhi ya wachezaji, Elie Mpanzu, Neo Maema. Maema amepewa dakika nyingi lakini ameonekana kutokuwa na impact kabisa kwenye kikosi.
Yeah, of course Neo Maema sijashangaa sana kwa sababu nimetoka kumuelezea msimu wake bora aliwahi kufunga goli 5. Ila kwa Mpanzu ndo zinanishangaza kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshawahi kuprove kwamba anaweza kufunga, ashawahi kufunga goli 17 per season. Sasa sielewi kwa nini sasa hivi anakosa sana nafasi. Ina maana inabidi apate counseling na akae na walimu waweze kumshauri aweze kufanya vizuri. Nashukuru.